Karibu Mr. Jusam Online TV. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante.
Naam, karibu tena katika darasa la urembo asilia. Ni darasa ambalo lina lengo kubwa sana kuelimisha na kutambua matumizi ya vitu vya asili ambavyo havina madhara kwa afya ya binadamu, kwa afya ya ngozi kiujumla. Na leo tunaenda kuangalia swala la urembo wa ngozi, hasa katika kipengele cha kung'arisha ngozi yako. Yaani badala ya kuhangaika kutumia makeup mbalimbali zenye kung'arisha, kwa sababu lengo la kupaka makeup maana yake ni kuing'arisha ngozi yako ionekane katika mwonekano mzuri, aidha iwe nyeupe au iwe na mng'ao fulani hivi ambao mtu akiutazama atavutiwa machoni mwake. Sasa kemikali hizi ambazo tumekuwa tukizitumia kiukweli zina madhara mengi sana kiafya, na ndio maana miaka ya hivi karibuni matatizo ya kansa ya ngozi yamekuwa ni mengi mno. Yaani ukiangalia trending ya wagonjwa wa kansa kadri miaka inavyoenda basi inaongezeka sana. Kwa nini? Kwa sababu ya matumizi ya vipodozi ambavyo kimantiki leo unaweza ukaviona havina madhara yoyote, lakini vina madhara makubwa sana katika miili yetu, katika ngozi yetu. Na mbaya zaidi, kwa nini wengi huwa hawajali madhara ya matumizi ya vipodozi vikali? Ni kwa sababu vipodozi vingi madhara yake utayaona baada ya miaka 5. Yaani leo hii ukipaka kipodozi kikali ambacho kitaenda kukupelekea kansa, usizanie unavyopaka leo kesho utaamka una kansa. Hapana, ila baada ya miaka 5 ndio unaanza kuona athari yake. Au muda mwingine unaweza usione wewe ukapata kizazi ambacho kina athari ya kutokana na vile kemikali ambazo wewe ulikuwa umezitumia. Kwa hiyo ni jambo la hatari sana, na ndio maana nina hii kampeni ya kushauri na kuhamasisha watu watumie vitu vya asili. Kwenye vitu vya asili bwana, kila kitu kipo. Yaani wewe ukitaka ung'ae kwa vitu vya asili vipo, ukitaka uwe mweupe vitu vya asili vipo. Ili mradi tu upate muda wa kuja kujifunza, na darasa la urembo lipo kupitia WhatsApp kwa namba hizo hapo. Njoo, utapewa utaratibu, utalipia ada yako, utajifunza jinsi gani ya kuendesha maisha yako ya kiurembo kutumia vitu vya asili, hasa ni mafuta asilia, matunda na vyakula. Hapo ndipo kwenye urembo kamili, urembo ambao hauna madhara. Sasa tukirudi katika mada yetu bana, kwa wewe ambaye unapenda upate mng'ao wa asili, basi nitakuelekeza njia hii hapa. Nyingi sana zipo njia za asili, lakini nitaelekeza njia ya kwanza, itakuja nitaelekeza njia ya pili, kwa sababu inawezekana nikaelekeza product ambazo malighafi yake au mahitaji yake wewe upo katika mazingira ambayo hayapatikani. Kwa hiyo nitaelekeza na nyingine ili mradi kila mmoja aweze kufanikisha lengo hili la kutumia vitu vya asili na tuachane na mambo ya kemikali. Sasa ukitaka kung'arisha ngozi yako na kuifanya iwe hii kama vile makeup ya asili, basi leo tunahitaji matumizi au mahitaji mawili. Jambo la kwanza tutakuwa tunahitaji papai lililoiva, papaya. Kwa wewe ambaye ufahamu Kiswahili, papaya nazungumzia kwa Kiswahili papai. Lakini pia tutahitaji asali ambaye kwa Kiingereza honey. Kwa hiyo tutahitaji honey, tutahitaji papaya, asali na papai. Sasa tutatumiaje? Cha kufanya ni hivi hapa. Menya papai lako lile vizuri, toa lile ganda la nje. Baada ya kulimenya, basi kata kipande kimoja kile cha papai, toa mbegu vizuri kabisa. Baada ya kufanya hivyo, weka hilo papai katika chombo ambacho unaweza ukalisaga vizuri, au kama una blender basi itakuwa nzuri zaidi. Weka katika blender, lisage. Baada ya kulisaga, liweke katika chombo kisafi. Umekosa blender, usiwe na hofu, tumia kitu chochote kile, hata kijiko au mwiko, basi ponda ponda lile papai ili mradi tu uweze kupata ule uji uji wake, yani lilainike vizuri. Baada ya kulainika vizuri, liweke katika chombo kisafi, chombo ambacho kiko salama, kiko vizuri. Baada ya kuweka pale, chukua sasa vijiko viwili vya asali.
Na vijiko hivi viwe vile vijiko vikubwa vya chakula. Chota kijiko kimoja, weka katika huo mchanganyiko, lakini chota pia kijiko cha pili, weka hapo, koroga vizuri. Koroga kiasi kwamba uhakikishe kwamba asali na ule uji uji wa papai umekorogeka vizuri. Unapokorogeka vizuri, basi hapo utakuwa tayari umemaliza kuandaa makeup yako hiyo ya asili, tiba yako hiyo ya asili kwa ajili ya kung'arisha ngozi yako kiasili zaidi. Baada ya kuiandaa hapo, utaiacha kwa muda wa dakika 5 hadi 10. Baada ya kuiacha kwa muda huo, basi itakuwa tayari hiyo ipo maalum kabisa kwa ajili ya matumizi. Utaitumiaje? Jinsi ya kutumia ni hivi ifuatavyo. Safisha mikono yako vizuri, safisha uso wako vizuri. Kama unataka upake na sehemu zingine za mwili, safisha sehemu hizo. Baada ya kuzisafisha, zikaushe kaushe kidogo. Ukishazikausha, basi mikono yako hapo nayo itakuwa misafi. Chota dawa hii uwe unapaka katika uso wako, yani kama vile unavyopaka scrub, lakini sasa hii unakuwa hausugui, unapaka tu iweze kuenea katika maeneo yako ya uso vizuri. Sehemu zote zinazohitaji au unazopenda zing'ae, basi unapaka namna hiyo. Baada ya kupaka, kuhakikisha kwamba sehemu zote hii dawa imekaa vizuri, imetulia, basi utakaa nayo hiyo dawa hapo usoni kwa muda wa dakika 20 hadi nusu saa. Dakika 20 hadi nusu saa utaona tu imekauka vizuri hapo katika ngozi yako. Baada ya kukauka vizuri, maana yake ni kwamba vile virutubisho stahiki kabisa ambavyo vipo katika hayo matunda mawili, basi vinakuwa vimeingia vizuri katika ngozi yako na tayari kabisa kwa ajili ya kurekebisha seli za ngozi yako na kuzifanya seli za ngozi hiyo ziwe nyororo na kurudisha rangi asili, lakini kuweka mng'ao ambao utakuwa na mvuto siku zote. Baada ya kufanya hivyo, ukikaa kwa muda huo dakika 20 hadi 30, basi tafuta maji yako ya vuguvugu. Nikizungumzia maji ya vuguvugu, maana yake unachemsha maji, lakini yanakuwa sio katika umoto wa kuunguza, umoto wa kawaida tu ambao unaweza hata ukamwoshea mtoto, ukamwogeshea mtoto au ukaoga wewe mwenyewe. Basi uvuguvugu ule, maji yale ndipo uyatumie kusafisha uso wako. Unaweza ukatumia sabuni za asili kama una uwezo wa kuzipata, ukawa unatumia sabuni ya asili yoyote ile ya asili kwa ajili ya kusafishia. Ukikosa sabuni ya asili, jisafishe tu kwa maji hayo hayo bila kutumia sabuni yoyote. Jisafishe. Baada ya kujisafisha, jikaushe vizuri uso wako uwe mkavu na ubaki hivyo. Tiba hii unafanya nyakati za usiku ndio vizuri zaidi, kwa sababu mchana au asubuhi pilika zinakuwa nyingi sana. Fanya hivi nyakati za usiku zile, umemaliza shughuli zako, andaa pale kipande chako cha papai, weka asali yako vizuri, weka vizuri mkorogo wako umekaa vizuri, paka. Baada ya nusu saa jisafishe, kausha sura yako, unalala. Asubuhi unaendelea na mambo yako, usiku unafanya hivyo. Jaribu njia hii, alafu siku moja utakuja kuniambia. Ndani ya siku 7 hadi 14 hadi 21, wengi wamekuwa wakiona matokeo chanya kabisa ya kuifanya ngozi yao iwe nzuri, laini, lakini inatoa na mng'ao asilia ambao mtu akikutazama anaweza akasema da, huyu amepaka makeup fulani hivi amazing, lakini kumbe sio makeup, it's all about vitu vya asili na virutubisho ambavyo vinapatikana katika matunda na asali haya ambayo nimeelezea, basi itaifanya ngozi yako iwe na mng'ao wa asili na kupendeza zaidi. Hivi ni vitu vya asili ambavyo vinapatikana majumbani kwetu. Papai haizidi sana, umenunua shilingi 1000. Asali ukihangaika sana shilingi 3000. Kwa hiyo kwenye shilingi 3000 4000 unapata urembo ambao hauna madhara na urembo ambao unadumu. Ukishang'alisha ngozi yako iking'aa, uzuri wa vitu hivi vinakuwa ni vya kudumu. Na hata ukisema uendelee kutumia siku zote, ndio inakuwa bora zaidi, kwa sababu papai virutubisho vyake kwanza vinaisaidia ngozi isizeeke. Kwa kama hutaki kuzeeka haraka, yani papai ni suluhu tosha Lakini asali mbali na kuifanya ngozi yako ing'ae, kama ulikuwa na chunusi haziji, kama zilikuwepo zinaondoka na kuifanya ngozi yako iwe laini siku zote. Kwa tupende kutumia vitu vya asili badala ya kuhangaika na makemikali ambayo unatumia leo, kesho ngozi imetoka michirizi, mara ngozi sijui inafanyaje, imebabuka. Yaani kuna mtu ametumia mikorogo ukimwangalia hadi unamuonea huruma. Kwenye pua mweusi, kwenye sura mweupe, hapa juu ya jicho mweusi, chini ya kidevu mweupe. Yaani unaanza kujiuliza sasa ni shida zote nini hizi? Hebu turudi katika vitu vya asili. Kama hauvijui, darasa hili hapa lipo, darasa lingine lipo kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo hapo. Wewe ingia tu, andika urembo asilia, utakugia utaratibu. Kuna ada ya kuchangia, ndiyo utachangia ada yako, utalipia ada yako hiyo, alafu utajifunza mambo haya mengi kupitia darasa hilo, kwa lengo tu la kupiga vita matumizi ya kemikali. Tutumie vitu vya asili ambavyo vitakuwa havina madhara katika ngozi yetu. Asanteni sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata hizi makala zangu. Kwa wewe ambaye unasema da, mbona asali na papai siwezi nikavipata katika mazingira yangu, darasa linalofuata nitakuja kuelezea jinsi ya kung'arisha ngozi kwa kutumia vitu vingine tofauti na hivi ambavyo nimevielekeza leo. Asanteni na muwe na siku njema.